Cha kwanza ninachosema wasilete visingizio. Uwanja tulicheza nao wa Zanzibar, uwanja ni mzuri. Mechi ya kwanza tumecheza nao wamejipapatua, wamepata sare. Mechi ya pili tukasema kwa nini tukimbie? Wajiulize, je, tumetokaje sare? Tukajiuliza mara ya pili, wakashindwa kutufunga, tukawafunga wao. Hii mechi ya pili tunawaleta nyumbani, wenyewe wanapaita Isamuyo Jenerali pale bana, hakuna uchawi, hakuna chochote. Ukisema unaingia kwa kuruka ukuta, kuna JKT pale, kuna wajeshi wanagwanda, unakula chuma unagaragara pale. Kwa hiyo mimi ninachopenda kuwaambia wana Yanga na wana Simba, tujaze uwanja tukaangalie mechi. Mechi itakuwa bora, mechi itakuwa nzuri, maana naona watu washaanza kuleta visingizio kama msemaji wao. Msemaji wao kashaanza kuleta visingizio, oh, sijui Selemani Mwalimu sijui kafanyaje. Bwana, tunakwambia siku hiyo uje uwanjani, ambao ni leo, uje uwanjani ushuhudie dabi. Na hiyo dabi mashine zote zipo vizuri. Nickson Kibabage atajitumua, Anicet Ola atakuwepo ndani, Ino Luemba pamoja na Lebasege pale nyuma, sikutajii wewe mwenyewe unajua kikosi utakipangaje. Kwa hiyo tunaomba mfike uwanjani mje mshuhudie dabi ya maana. Kisingizio cha uwanja, uwanja mbona ni mzuri Isamuyo. Watu wameshacheza mechi nyingi na sisi wenyewe pale tumecheza, ndio uwanja wetu wa nyumbani. Simba hizi kuchagua uwanja mbovu, wewe mwenyewe unajua. Sawa sana KMC, sawa sana uwanja mwingine kasoro uwanja wa Mkapa. Uwanja wa Mkapa tunajua ubora wake ulivyo. Ila Isamuyo ni uwanja mzuri, wasisingizie uwanja. Wao walete timu uwanjani. Nataki mtu kukimbia leo. Hataki mtu kukimbia. Uwanja ule una JKT, hamna kuingia mchawi, na atakayetoboa tundu kwenye ukuta tunamkamata. Sisi kama Simba, Simba tunajiamini. Wale ambao wanaweka wake zao waje tena weke mke. Yule wa kwanza tumemchukua mke wake, tumempa wiki moja. Kwa hiyo waweke tena mke kwenye dabi hii.